Mwanadamu akiamka asubuhi, hata hii leo asubuhi ya leo tulivyoamka, kitu cha kwanza kuosha uso. Hata kama utakuwa mbali bafuni, ukiamka tu kiganja chako kikavu, hebu tizama unafuta nini? Unavuta kifua au mguu wako au tumbo? Mkono kwanza uende usoni hivi, ufute uso, kisha ndo uende bafuni utafute mswaki na nini. Lakini awalu shay'in tamsahuhu wajhaka, Mungu ameweka hicho kitu, na hakuna mtu aliyokwenda shule juu ya jambo hilo. Na kama maji yako karibu, kwanza utaosha uso wako vizuri, utatoa toa tongo tongo hivi, then ndo unatoka mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu alwajhu awwalul mandhar, uso wako ndiyo kiungo cha kwanza kinachoonekanwa ukitoka mbele za watu. Kwa hiyo unajitayarisha vizuri wasikutane na karaha za uso wako. Akiwa mwanamke atasafisha uso wake ili watu wamuone bado king'asti asubuhi. Wewe na mimi utapangusa pangusa hivi utoke fresh. Hayo ni mawazo na ni fikra za kibinadamu na binadamu, kwamba wasinione wenzangu mie uso wangu mbaya, mchafu, una tongo, una vigagagaga. Nikukumbushe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi, sikiliza vizuri na wewe masikio yako mazima. Anasema inna Allaha, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, la yanzuru ila suwarikum, kamwe hatizami nyuso zenu, hatizami uso Mungu, wala ila ajsamikum, wala hatizami maumbile ya miili yenu, kwamba bonge la mwili ndio lina thamani au kimwili kidogo toleo cha mwisho hakina mpango. Mungu hatizami mwili wako wala hatizami uso wako unauosha asubuhi na mwili wako unaotia sabuni ya Lux na perfume, bal Allah subhanahu wa ta'ala yandhuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Wewe una akili, unaelewa maneno haya. Maana yake nini? Kitu cha kwanza kusafisha asubuhi, kati ya uso wako na moyo wako na mwili wako, qalbuk, moyo wako. Safisha moyo wako anaoutizama muumba wako. Baadaye safisha uso wako unaotizama binadamu wenzio ambao la yanfa'uk, hawakunufaishi chochote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hata akitaka kuapa kwa sababu ya maudhui kama haya, alikuwa anaapa kiapo chake ndo anajikaza, asemi wallahi. Ilikuwa vipi? Wa muqallibal qulub, wa muqallibal qulub, au walladhi nafsi biyadai, anaapa kwa moyo kwamba naapa kwa yule ambaye anazibadilisha badilisha nyoyo. Asubuhi moyo mwingine, mchana unakuwa mwingine, usiku unakuwa mwingine. Na apa kwa yule ambaye moyo wangu upo katika ufalme wake. Hiki ndio kiapo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na umuhimu huu kwamba moyo ndio kila kitu. Na alikuwa na dua maalum siku zote, anasema ya muqallibal qulubi wal absari, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo na fikra, thabbit qalbi ala dinik, ya Allah, uthibitishe moyo wangu ushikamane na dini yako. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ana kila kitu, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu amthibitishe katika dini yake. Je, mimi na wewe ambao hatuna opportunity fulani fulani kuhusu dini hii, una mipango mingi umepanga, baada ya kupatia au kukosea mwaka 2023 Uanze na hayo. Mimi nakukumbusha, anza na moyo wako ya hadha. Kama kusafisha asubuhi, safisha moyo wako. Katika hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananita mimi na wewe, anasema ya abdi ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unanifanya mimi ndo mtizamaji usiokuwa na maana kukutizama wewe. Unawaoshea wale unaowathamini uso wao, uso wako, kwa sababu unawathamini sana. Mimi una habari na mimi ambaye mimi natizama moyo. Ndio anasema ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unaniona mimi sina mpango wa kukutizama. Tutizame nyoyo zetu, tuzisafishe nyoyo zetu. Namalizia na wanachuoni wanasema unapotaka kusafisha nyumba iondokane na mavumbi, tandabui, mbu, nzi na bacteria, kwanza funga milango ili utakaposafisha kisiingie kingine. Lakini milango ikiwa wazi na madirisha na ikawa wewe unasafisha huku, kazi bure. Na matundu au milango inayoleta hatari katika moyo wako, wanachuoni wanakuambia ni matatu. Kwanza, macho yako. Mwaka huu funga macho. Masikio, mwaka huu ziba masikio yako na mdomo wako. Mwaka huu chunga sana kinywa chako.